Saudi Arabia imesema haitaanzisha uhusiano na Israeli bila kuundwa taifa la Palestina baada ya Rais wa Marekani Donald Trump kusema Saudia haidai kuundwa taifa la Palestina. Taarifa kutoka Wizara ya Mambo ya Nje ya Saudia imesema Mwanamfalme wa Saudia Mohammed bin Salman amethibitisha msimamo wa ufalme huo. Saudi Arabia pia inakataa majaribio yoyote ya kuwaondoa Palestina katika ardhi yao na kuongeza kuwa msimamo wake kwa Wapalestina hauwezi kujadiliwa. Marekani imeongoza miezi kadhaa ya kidiplomasia ili kuifanya Saudi Arabia kurekebisha uhusiano na Israel na kuitambua nchi hiyo. Lakini vita vya Gaza vilipoanza Oktoba 2023, Riyadh iliahirisha suala hilo kutokana na mashambulizi ya Israel. Hatua ya Saudia inafuatia kauli ya Donald Trump na Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kufanya mkutano uliopendekezwa kuwa Marekani itachukua udhibiti wa Gaza na kuhamisha watu milioni 1.8 wa Gaza kwenda nchi nyingine za Kiarabu. Trump alinukuliwa na vyombo vya habari akisema kuwa baada ya Marekani kuijenga upya Gaza inaweza kuwa makazi ya watu wa dunia nzima. Alipoulizwa na wanahabari ni kwa mamlaka gani Marekani inaweza kuchukua udhibiti wa Gaza, Trump hakujibu moja kwa moja, lakini amesema anaona kuwa kuna hatimiliki ya muda mrefu, jambo ambalo Netanyahu alikubaliana nalo na kumuita rais huyo rafiki mkubwa wa Israel.
The U.S. will take over the Gaza Strip, and we will do a job with it too.
Hata hivyo, matamshi ya Trump yanaonekana kuongeza chumvi kwenye kidonda huko Mashariki ya Kati, kwani Hamas imesema katika taarifa yake mpya kwamba inalaani pendekezo la Marekani kutoa Gaza kwa maneno makali zaidi. Kundi hilo pia linatoa wito kwa jumuiya ya nchi za Kiarabu na Umoja wa Mataifa kufanya mikutano ya dharura kushughulikia matamshi hayo hatari na kuchukua msimamo mkali unaolinda haki za Palestina. Hii ni TMC News Updates kimataifa. Mimi ni Jacqueline Masawe.